Diamond Platnumz ameamua kuweza kuwajibu wale ambao wameweza kunena kuhusiana na gari yake mpya kabisa ya Rolls Royce ya 2021 Black Beige Karnani kabisa, mpya kabisa 0 kilomita, ambayo mpaka sasa hivi iko Bongo Tanzania na inaendelea kufanya ruti kadha wa kadha kuhusiana na msafara wake mkubwa huo ambao una gari mpya nyingi, lakini pia gari zenye hela nyingi kama vile Escalade, lakini pia kuna Prado, lakini pia Rolls Royce ambayo bado pia ni mpya. Lakini ukumbuke tu kwamba Diamond Platnumz muda si punde aliweza kutujuza katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ujio wa gari zake mbili mpya. Moja ya gari hizo ni Lamborghini, lakini pia kuna Bentley ambayo pia muda si punde inavyosemekana itaweza kushuka hapa nchini Tanzania. Na katika Twitter ameamua kuandika ujumbe mzito sana kuhusiana na hiki, lakini ameweza kuwapa somo wale ambao ni watafutaji, lakini kwa wale ambao wamenena kwamba gari hiyo sio gari mpya, ni gari ya ishatumika na vitu vingine kama hivyo, ameamua kuandika ujumbe mzito katika ukurasa wake wa Twitter. Bwana, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufuatilia ama kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Ukiingia katika mitandao ya kijamii ama ukifuatilia habari ambayo ina trending katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Rolls Royce ya kwake Diamond Platnumz. Si ya kwangu isipokuwa ni Rolls Royce ya kwake Diamond Platnumz. Hii ni Rolls Royce Karnani kabisa ya mwaka 2021 Black Beige. Hii haina tofauti sana na Rolls Royce ya kwake Davido kutoka pale nchini Nigeria. Tofauti ni rangi tu na vitu vingine labda vidogo vidogo, lakini kwa mtazamo unaweza ukasema kwamba hii na Davido haina tofauti yoyote isipokuwa ni rangi tu ndo inaweza kutofautisha. Mimi niliweza kugugo kafuatilia gari ya kwake Davido, lakini pia nikaifuatilia kwa gari ya kwake Diamond Platnumz. Bwana, kitu ambacho nimekigundua ni kwamba gari hii na Davido haina tofauti yoyote. Kilichomo katika gari ya Davido na kilichomo katika gari ya Diamond Platnumz ni kile kile, isipokuwa tofauti ni rangi tu ambayo tunaiona ya Davido. Rangi yake yeye ni nyeusi, lakini ya Diamond Platnumz ina rangi ya blue. Hivyo tunaona kwamba mwamba ameamua kufuata ama ameamua kulipiza kile ambacho Davido ameweza kukifanya. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameamua kufanya. Lakini ukumbukwe kwamba gari hii baada ya kuweza kutua Bongo Tanzania, Dar es Salaam pale Mbezi Beach kwake Diamond Platnumz, mashabiki ama watu wengi haswa haswa wale mahaters wameamua kuweza kujibu ya kwao na kusema kwamba kwa mtazamo wanaoona gari hile ni feki, sio Rolls Royce ile original. Lakini pia wakasema kwamba gari hile hakuinunua kabisa dukani. Azuri, mitandao yetu ya kijamii bwana haijaweza kuficha ficha mambo, imeweza kuweka mambo hadharani wazi kabisa, na ile ni Rolls Royce mpya kabisa na original kabisa. Hii haina tofauti na ya kwake Davido ambayo ameweza kuinunua naye muda si punde, na hii hazina tofauti zozote, ni zile zile tu ambazo zimo. Tofauti ni rangi tu ambayo ya kwake Davido ni nyeusi, lakini ya Diamond Platnumz ni rangi fulani hivi ya blue yenye kuwaka sana. Na ujumbe tuliopata ni kwamba Zari ndio aliyechagua Diamond Platnumz aweze kumiliki Rolls Royce ya rangi ile jamani, na sio mtu mwingine. Sasa kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea katika mitandao ya kijamii, kimeamua kumfikia mtu mzima Diamond Platnumz. Hivi andika posti ndefu sana kwenye ukurasa wake wa Twitter jamani, mnisikilize kwa umakini. Alianza kwa kusema, kwenye maisha usiishi kuwasikiliza watu wanaosema nini. Ziba masikio alafu hakikisha unapambania ile ndoto yako, alafu kisha mtangulize Mungu kwa kila jambo. Hakika Mungu ni wetu sote na humpa mja wake yoyote Amuapo. Hivyo ndivyo ambavyo ukurasa wake wa Twitter ameamua kuposti ujumbe mzito. Of course nimeelewa sana kile kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiposti kwenye ukurasa wa Twitter kuhusiana na hiki ambacho ameweza kucomment. Hususan wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye huwa hapendagi maneno maneno mengi, ni mtu ambaye akiandika kitu anaandika kitu kikiwa kina uhakika na kile ambacho anakifanya. Nikichambua mini posti yake hii nzito, ni posti fupi lakini nzito na ina maneno mengi mazito. Ameanza kwa kusema kwenye maisha usiishi kwa kuwasikiliza watu wanasema nini. Hivyo ndivyo ambavyo amemaanisha, lakini pia ni kweli utakapoishi alafu ukasikiliza mtu anasema nini, anaweza kakufelisha katika maisha yako. Ziba masikio alafu hakikisha unapambania ile ndoto yako, na ndivyo inavyotakiwa kwamba kila mtu kwenye maisha haya ana ndoto yake na anawaza amiliki vitu vyake kadha wa kadha. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuposti Diamond Platnumz, kisha akasema alafu kisha mtangulize Mungu kwa kila jambo, hakika Mungu ni wetu sote na humpa mja wake yote amuapo. Na Mungu kweli ndio mwisho wa matatizo yote, kwa sababu utakapomuomba Mwenyezi Mungu akiamua kukupa basi atakupa, lakini asipoamua kukupa basi anaweza asikupe. Lakini pia Mwenyezi Mungu yeye ndo mjuaji wa kila kitu, anapoamua asikupe basi ana sababu zake ambazo anaamua asikupe, lakini akiamua akupe ana sababu zake pia anazo zinazompelekea mpaka kukupa. Lakini kitu ambacho nataka nikukumbushe kabla ya kupita na comment mbili tatu ni kwamba unapokuwa na roho ya uchungu basi Mwenyezi Mungu kukupa ni vigumu, kwa sababu kuna wengine riski zao zinapita kupitia wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anavyokupa kile alichokupa usije ukafikiria kwamba ni cha kwako, isipokuwa pale kuna riski za watu ambazo umeziweka ni kubwa. Bwana, niweze kupita na comment mbili za wana. Mmoja huyu anasema kwamba Simba, nimeelewa kitu ambacho umeweza kuandika, lakini kuna chini hapa ameweza kusema huyo ndo Simba Diamond Platnumz, hakika unafanya kinachostahili. Huyu mwamba ameamua kuweza kucomment hivyo hapo chini. Lakini kuna mwamba mwingine hapa chini ameweza kusema kwamba hakika sichoki kuweza kusikiliza ngoma zako, lakini pia sichoki kukufuatilia kwa sababu ngoma zako ni tamu, lakini pia hadithi yako ya maisha inazidi kunogesha ngoma zako, na kuombea Mungu uendelee kufanya vizuri. Akamwashtagi pale chini Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Lakini kuna mwamba hapa chini amesema ukiwa shabiki wa Simba FC alafu ukiwa unamshabikia Diamond Platnumz, hakika hakuna kitakachokuja zaidi ya kunenepa tu. Simba oe. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukomenti hapo chini ujumbe wake. Lakini kuna mwingine hapa chini ameweza kukomenti kusema kwamba hakika Diamond Platnumz nakupenda bure. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukomenti. Lakini kuna mwingine hapa chini, nipite na komenti mbili za wana za mwisho, amesema kwamba Diamond Platnumz unaendelea kuikimbiza East Africa kwa ujumla, umeingia katika listi ya wasanii wachache wenye wanaomiliki mali kama magari ya Rolls Royce. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukomenti hapo chini. Bwana, mwingine huyu amesema kwamba ameweza kusema Diamond Platnumz uko juu, akaeka emoji fulani ya fire. Lakini kuna mwingine ameanza kwa kuweka emoji ya kucheka afu kisha akasema kwani wao wanasemaje? Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukomenti hapo chini. Komenti moja ya mwisho, huyu anasema kwamba binafsi yangu natamanigi siku moja niwe na ndoto ya kumiliki vitu vya thamani kama alivyo Diamond Platnumz. Unani expire bro. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukomenti hapo chini. Bwana, nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, unaweza kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufollow ama kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Hapo utakuwa umetisha kinoma noma.
Damn it.
Zombie, sogea zombie.
Look at that, man. This is miracle.
That's how we do. That's how Swahili Nation does.
Man.
You know how we do.
Eh bana.
I'm out here.
Damn it.
Zombie, sogea zombie.
Let's go, baby. Why you?